إخوتي في الله، أحباب الله ورسوله، leo ni bakhti yangu kuweza kuwa na nyinyi na kuweza kusikilizwa ni watukufu kama nyinyi. Nikiangalia nyuso zenu ni kama ile taabiri ya mmoja katika ulama aliposimama mahala kwa nyuso zilivyokuwa na nishati na ile nurania iliyokuwa katika zile nyuso, akasema hivi: wujuhun alaiha lilqabuli alamatun wa laysa ala kulli alwujuhi qabulu. Wujuhun, hizi ni nyuso, alaiha lilqabuli alamatun, zina alama ya kabuli, zina alama ya taa, zina alama ya kheri. Wujuhun alaiha lilqabuli alamatun wa laysa ala kulli alwujuhi qabulu, wala si kwamba nyuso zote ni kama hivi, kwamba zina isharati njema kama hizi na dalaili za kheri kama hizi. Kwa hiyo ni bakhti ya mwenye kuzungumza kuweza kusikilizwa ni nyuso kama hizi na kusikilizwa ni watu kama hawa. Maudhui ambayo kwamba tutayazungumzia kwa siku ya leo ni kuhusu ghurbatul Islam fi hadha al-asr wa hiya al-ghurbatu athaniya, ugeni wa Uislamu katika zama zetu hizi ambazo kwamba twaishi. Na ugeni huu kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam itakuwa ni ugeni wa pili. Kuna ugeni wa kwanza ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuzungumzia akisema, innal islama badaa ghariban, Uislamu umeanza ukiwa ni mgeni. Hadhihi hiya alghurbatu alula. Na ugeni huu wa kwanza maana yake ni kwamba ni kitu watu hawakielewi, ni kitu hawajakifahamu hakika yake, kwa hiyo ikawa ni kitu kigeni na wao. Mtume alayhi salatu wassalam akaanza kueneza taalim as-sahih, akaanza kuwaelekeza watu ila Allah jalla fi ulah, mpaka ule ugeni ukaondoka, ikawa ni kitu kula mmoja akitamani na kula mmoja akithamini na kula mmoja akipiga makamama. Innal islama badaa ghariban, hakika Uislamu ulianza ukiwa ni mgeni. Mtume akaendelea na hadithi ni sahih, akatwambia wasayaudu ghariban, utarudi uwe ni mgeni kama ulivyoanza. Umeanza ni mgeni, ule ugeni ukaondoka, taalimu ukaenea, ikawa ndani ya majumba kuna Uislamu, ndani ya mitaa kuna Uislamu, na ikawa yule Muislamu ni Muislamu qaulan wa fi'lan. Ikaendelea hali hiyo, na hapa katikati baada kama namna ulivyoanza ugeni wa kwanza, ugeni ule ukaondoka, wakaupenda Uislamu, wakaupiga makamama Uislamu. Na hapa tuisome Qur'ani, tuangalie huu Uislamu ulianza lini? Ulikuja na Mtume Muhammad? Kabla ya nyuma huko hakukuwa na Uislamu. Ukisoma Qur'ani utaona kwamba kuna watu kabla ya Uislamu, ya kabla ya Mtume Muhammad, ndani ya Qur'ani wamesifiwa na Uislamu. Soma Qur'ani kwa makini. Tukianza na Sayyiduna Ibrahim Abul Anbiya, baba wa mitume. Hii ndio laqab ya Sayyiduna Ibrahim. Sayyiduna Shuaib utaona na lakabu yake Khatibul Anbiya. Sayyiduna Nuh utasikia ni Sheikhul Anbiya, wa hakadha. Utaona Sayyiduna Musa ni Kalimullah. Sayyiduna Ibrahim ilikuwa lazima wapitie kwake. Ukisoma tarikhi, ikiwa ni mitume.
Israil mwenyewe ni Sayyiduna Yaqub, Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Mola akataja Israil na Bani Israil. Kullu at-ta'ami kana hillan li Bani Israil illa ma harrama Israilu ala nafsihi. Sasa hapa wewe tawakaf shوية, simama kidogo. Kullu at-ta'ami kana hillan li Bani Israil, Bani Israil illa ma harrama Israilu ala nafsihi. Faman Israil? Huyu Israili ni nani? Ukishamjua Israil itakuwa ushajua Banu Israil, sababu ni vijana zake. Na Israil ndani ya Qur'ani imekuja mara mbili. Imekuja katika Al Imran, katika aya hii niliyoisoma, na imekuja katika Suratu Maryam pale mahala pa sijida utaona pale kuna Israil. Kwa hiyo Israil imekuja mara mbili ndani ya Qur'ani, ama Banu Israil imekuja mara nyingi. Kwa hiyo mitume wote utaona baada sana Ibrahim ni katika kizazi cha Sayyiduna Ibrahim ndio akaitwa Abul Anbiya. Sayyiduna Ibrahim ukisoma Qur'ani, waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu walaqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina as-salihin idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin. Idh qala lahu rabbuhu aslim. Angalia nini maana yake. Mola alimwambia sana Ibrahim aslim, haijamaanisha kwamba alikuwa ni kafiri. Sasa aambiwa pige shahada aslim, la. Soma lugha kwa makini, rudi kwa ulama tafsir ili upate zad min alilm ya kujua alfadhu alquran. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin. Utaona sana Ibrahim amesifiwa na Uislamu hapo. Haikutosha, wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Soma hapo, ziangalie aya kama hizo. Muangalie Sayyiduna Yusuf, rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi ad-dunya wal akhirah tawaffani muslima, tawaffani muslima. Aomba Sayyiduna Yusuf amemwambia tawaffani muslima wa alhiqni bis-salihin. Ukiangalia surati Namli, habari ya Balqis bintu Sharahil malikatu Saba, mwanamke yule aliyokuwa ni mfalme wa Saba. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Huyu mwanamke ambaye Mola ametuelezea katika suratu Namli habari yake, mwisho wa yote twamsikia Balqis, wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Sasa angalia Uislamu ndani ya Qur'ani kabla ya Mtume Muhammad, na ni aya nyingi zenye kuutaja Uislamu kabla ya Mtume Muhammad. Kuzielewa ndiyo kazi, kuzisoma tuzisoma lail nahar, usiku na mchana, lakini hakika yake na maana yake ndio hutupita. Kwa hiyo Uislamu ndio huo. Mola ameusifu ndani ya Qur'ani, mitume amewasifu kwa Uislamu ndani ya Qur'ani, ni hawa kina Balqis na wengine. Isome Qur'ani uangalie Uislamu. Uislamu maana yake ni unyenyekevu, al-inqiyad wal khulu' lima jaa min indillah, ikiwa ni kwetu sisi lima jaa an rasulillah, lakini kwa wengine lima jaa min indillah au lima jaa an rusulihim, waliopokea kutoka kwa Mola, kuyashika na kuyanyenyekea. Dhalikum huwa alislam, huwa ndio Uislamu. Kwa hiyo na sisi tukabahatika tukawa ni Waislamu kwa kupokea yale ambayo kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam jaana biha min indillahi azza wa jal, ametujilia nayo kutoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Na Mola akatuambia Waman yabtaghi ghayra alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Yoyote anaotaka usoko Uislamu kuufanya ndio dini, kuufanyia kampeni, na twaona kampeni zinazofanywa kwa usio kwa Uislamu, Mola atuambia falan yuqbala minhu, hilo halikubaliwi kwake. Mola ametuambia waraditu lakumul islama dina inna ad-dina inda Allahi al-islam dhalikumul islam. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam atuambia innal islama badaa ghariba, Uislamu umeanza ukiwa ni mgeni. Alghurbatu alula hadhihi. Mtume alayhi salatu wasalam kwa taalim, na ukaiona Qur'ani kwamba kitu cha kwanza awwal wahi nazala ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ikawa ni iqra, soma. Pale unaposoma ndio waondosha ule ujinga, waondosha alghurba, waondosha yale matatizo. Hii ndiyo siri ya wahi kuanza kwa iqra, haukuanza kwa swali. Mtume hakuambiwa swali. Sasa ataswali vipi? Sasa ataswalije na hajasoma? Hakuambiwa funga, atafungaje na hajasoma? Hakuambiwa toa zaka, atatoaje hajasoma? Lakini ili matatizo yaondoke, swala iswaliwe kwa namna ambayo kwamba ni sahihi, saumu ifungwe kwa namna ambayo kwamba ni sahihi. Iqra, soma. Ukisoma ndiyo suluhisho na ndiyo matatizo yote umeondosha, na ndiyo hikma ya alwahyu almuazzam kuanza kwa neno hili iqra, soma. Mtume alayhi salatu wassalam alipotuelezea hii alghurba, alghurbatul ula iko wazi kwamba watu walikuwa hawajui haqiqata al-amr, nini Uislamu. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam fashammara an sa'id aljid, akajipinda akafanya bidii, Uislamu ukafahamika, Uislamu ukapendekeza. Na ni hakika Uislamu ni umbile la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote akiusoma au penda, yoyote ni rahisi kuupiga makamama Uislamu, kwa sababu taalimu za Uislamu hazikuchukuliwa min ash-sharqi wala min al-gharb, inma hiya mutalaqa min Allah jalla fi ula. Ni Mola Subhanahu wa Ta'ala khaliqul insan, na amjua huyu mwanadamu kwa sababu yeye ndo alomuumba, na taalim ameileta yende sambamba na huyu mwanadamu kwa sababu yeye ndiye anamjua mwanadamu, sababu ndiye alomuumba. Wala yunabbiuka mithlu khabiru, Qur'an yatuambia Subhanahu wa Ta'ala akamwekea taalim ambayo haina uzito, haina uthakili, haina lolote ambalo kwamba labda laweza kumletea madhara. Ugeni wa kwanza na wakati daa huu Uislamu ulioanza ni mgeni, ukajulikana, ukapendwa, ukapigwa makamama. Mtume hapa atufungulie mlango wa ghaib ili tumfahamu ni nani yeye. Kuna mambo ni ghaib, na ghaibu haijui ila Mwenyezi Mungu Subhanahu. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, anaojua ghaibu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Lakini suala tulitakuja, ghaibu gani? Mambo atakakusoma ghaibu, ulama watuambia kuna alghaibu almutlaq walghaibu nisbiyu. Alghaibu almutlaq, alghaibu nisbiyu ninayo na wewe pia unayo. Wewe saa hii hujui ndani ya mfuko wangu mimi nimetia nini, ni ghaibu si ghaibu kwako hiyo? Lakini mwenyewe najua kuna nini ndani ya mfuko wangu, lakini na mimi pia sijui ndani ya mfuko wako kuna nini. Kwangu ni ghaibu, lakini kwako wewe si ghaibu. Sasa hii inaitwa alghaibu nisbi. Mimi nina ghaibu fulani, wewe una ghaibu fulani. Alghaibu kullu ma ghaba ank. Lakini kuna alghaibu almutlaq, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi alghaiba illa Allah. Hii ni alghaibu almutlaq, hii haijui yoyote ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ina mafatih fungo zake, na ndio ile aya mwisho katika suratul Luqman, inna Allaha indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Aya hii Mtume atuambia haya mambo yaliyotajwa ndio mafatihul ghaib, mambo matano haya. Sasa Mwenyezi Mungu ndio alimul ghaib, lakini yeye ndani ya Qur'an ametuambia katika suratul Jinni, alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtala min rasul fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Kwa hiyo Mola ndio alimul ghaib, lakini fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, hamdhihirishi yoyote kujua ghaibu yake, illa man irtala, ila aliyemridhia. Kisha ikaja bayani ya huyo alioridhiwa katika suratul Jinn. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam zama za mwisho ambazo ndio hizi, akasema, aliuelezea kwamba Uislamu ulianza ni mgeni, lakini Mtume alayhi salatu wassalam akatuambia utarudi uwe ni mgeni. Lakini kuna fariqun kabir baina alghurbati alula walghurbati athaniya, ugeni wa kwanza na huu ugeni wa pili. Ugeni wa kwanza ni watu kutojua Uislamu, lakini ugeni wa pili sio hivyo. Ugeni wa pili watafautiana na ule wa kwanza. Ugeni wa pili nitakuwa mimi ni Said, lakini sijui Uislamu wangu, nina jina kubwa, nina mavazi ya kidini, lakini sijui dini. Bali mwingine ni Muhammad, jina la huyo aliyokuja na Uislamu, lakini Muhammad yule la yaarifu min alislami illa ismahu, hajui katika Uislamu ila lile jina tu la Uislamu. Ugeni huu ndio tulionao. Tuangalie kidogo kwa sura ndogo leo, tuangalie majumba yetu, tuangalie matembezi yetu, tuangalie mambo yetu yote bisifa amma. Je, yenda sambamba na Uislamu? Kule tunalolifanya tuliangalie, ndivyo Uislamu ulivyotaka. Kubwa ni huku kuswali, tuko msikitini saa hii. Je, ni sote twaswali Uislamu namna ulivyotaka? Sote twaswali Mtume namna alivyotufundisha? Utaona hapa kwenye swala kuna ghurba. Kuna hadithi sahih ambayo rawahu al-a'immatu sab'a, maimamu saba wa hadithi wote wameipokea, al-Imamu al-Bukhari, al-Imamu Muslim, ashabi sunani wale, al-Imamu Abu Daud, al-Imamu Tirmidhi, al-Imamu Ibn Majah, al-Imamu An-Nasa'i, al-Imamu Ahmad, wote wamepokea hadithi hiyo ya ule sahaba alioingia msikitini siku moja, Khallad ibn Rafi'. Sahaba huyu aliingia msikitini akaswali, ima alichelewa faradhi au ilikuwa ni sunna, lakini ikasadifu kwamba aswali na Mtume muangalia. Mtume akamwangalia Khallad ibn Rafi na swala yake. Khallad alipomaliza akaja kwa Mtume, salamu alayka ya Rasulullah. Mtume akamwambia wa alaykum salam, irji' fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali, wewe hukuswali. Isma alkalam dha, irji' fasalli fa innaka lam tusalli. Khallad akarudi. Chukua mfano wa kijana mbele ya babake. Wakati huo vijana alipokuwa kitambua heshima za baba, sio sasa. Kijana aswali mbele ya babake, chukua sura, ataswali vipi? Na kama ameambia ni babake hivyo ulivyoswali sivyo, rudi ukaswali. Chukua sura kwamba sasa mara ya pili atakuwaje? Sasa huyu ameambiwa ni Mtume, irji' fasalli fa innaka lam tusalli. Alomwambia ni Mtume, hebu hii sura isawirishe, hii mara ya pili ataswali namna gani? Khallad ibn Rafi akarudi mara ya pili akaswali, ikamtuma yuraqibuhu fi aqwalihi wa af'ali, ampeleleza. Alipomaliza akaja tena, salamu alayka ya Rasulullah. Mtume akajibu salamu yake, akamwambia irji' fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali, wewe hukuswali. Ya subhanallah. Khallad akarudi tena mara tatu akaswali. Alipopiga salamu akaja tena kwa Mtume, assalamu alayka ya Rasulullah. Mtume akamwambia wa alaykum assalam, irji' fasalli fa innaka lam tusalli. Kam? Thalath marrat. Yule bwana alikiri, kama ya Rasulullah, mimi sijui zaidi ya hivi, ndivyo ulivyoniona ndivyo ninavyojua. Baada ya kukiri, na ulama watuambia Al-iqraru sayyidul adilla, kukiri ndio bwana mkubwa katika dalili. Mtu kama kwambia ndio nimeiba, huna dharura, ngoja tukatafute mashahidi, nimeiba, wal iyadhu billah min dhalika, si ndio? Sasa kwenda kutafutwa mashahidi kama hajakubali yeye mwenyewe akwambia nimefanya. Sasa mashahidi kazi yake nini? Sasa huyu amekiri mbele ya Mtume, aliqararu sayyidul adillati. Mtume alayhi salatu wassalam akaanza kumfundisha sala Khallad ibn Rafi, lakini la maajabu ni kwamba hakuanza kwenye swala, alianza kwenye udhu. Idha tawalla'ata faasbigh alwudu'a, akamwanzia kwenye udhu, akaja naye mdogo mdogo mpaka kumfundisha sala, min awali sala ila akhiriha, mwanzo mpaka mwisho. Yule bwana akaielewa swala. Leo sisi na lao Mtume angelikuwa yuko na hizi swala zetu, sisi tungeliambiwa mara ngapi? Yule aliambiwa mara tatu, sisi sijui tungeliambiwa mara 10 na ngapi. Na lao ingelikuwa milango na alam, yoyote ambaye kwamba swala yake ni matatizo, yoyote ambaye kwamba sala yake si sahihi, akifika mlangoni piga alam pale, tungesingelikuja msikitini, tungeliswali nyumbani sote, tungelibakia majumbani, kila mmoja hujera, kila mmoja itakuwaje leo? Sababu swala twaswali, lakini ndivyo swala hili si katika sala. Tuangalie ibada zote zilizobakia. Ule mmoja katika ulama atuambia, inna minan nasi nasa yusalluna kama yuriduna la kama yurad, wayasumuna kama yuriduna la kama yurad, wayuzakkuna kama yuriduna la kama yurad, wayahujuna kama yuriduna la kama yurad. Inna minan nasi nasan, katika watu kuna watu, na ndio sisi, yusalluna kama yuridun, waswali kama wanavyotaka, la kama yurad, sio kama inavyotakiwa ni sheria. Na saumu ni hivyo hivyo, zaka ni hivyo hivyo, hija ndio hivyo hivyo. Vichekesho ukiangalia saa nyingine utamwona hija, mtu amekwenda umra, na hasa tangu kuingia simu hizi na mashakili yake na matatizo yake, utamwona ili kisha airushe aonekane aomba dua, wala haombi dua, amenyosha mikono tu ili picha aonekane uko Maka, chochote apigwe picha irushwe aonekane uko haram na aomba dua, wala haombi dua. Kwa hiyo wasayaudu ghariban kama bada, Uislamu utarudi uwe ni mgeni kama ulivyoanza. Na ugeni huu ndio tunaoishi nao. Tarbia, malezi ya Kiislamu yamekosekana. Malezi ya Kiislamu kumefanywa kampeni ni maadui wa Kiislamu mpaka tumekuwa ni muflisun, tumefilisika na malezi bora ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuletea kupitia Qur'ani na kupitia mafundisho yake yaliyokuwa bora. Malezi ya Kiislamu ndani ya nyumba za Kiislamu, hatuna tarbia, hatuna tazkia. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Hili dori la wayuzakkihim, wayuzakkihim, kuwatakasa, kuwapa tazkia. Aina dauru tazkia al'an? Tazkia iko wapi? Tarbia, malezi ya Kiislamu yako wapi? Haya ndio mashakili na ndio ugeni tulionao. Sio ugeni wa mavazi, la, twavaa mashallah mavazi ya Kiislamu, lakini tarbia ya Kiislamu ndiyo imekosekana, ndio wasayaudu ghariban kama badaa. Uislamu utarudi uwe ni mgeni kama ulivyoanza. Huu ndio ugeni wenyewe. Malezi ya Kiislamu yako wapi? Tarbia islamia aina hiya al'an? Ule mmoja katika ulama au katika shuara wa Masri siku moja alizungumzia uyatima, akasema kwamba ndio kuna uyatima wa kisheria, baba kabla hajabaligh baba, lakini saa nyingine unaweza kuona jitu zima na madevu na nini, jamaa kosa baba yake sio mama. Ndio ukirudi katika lugha, alomkosa mama kabla hajabaligh haitu yatima, aitwa al-latim bita al-latim. Alomkosa nani? Mama yake kabla hajabaligh.
Alomkosa baba kabla hajabaleghe ndio aliyatim. Angalia, kabla hajabaleghe aliyatim. Na alokosa wote wawili kabla albulughi aitwa alajiyu. Sasa kuna allatim, kuna alajiyu, kuna alyatim. Sasa uyatima tujua na nini Uislamu umetufundisha kuhusu mayatima tujua. Araita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim, huyo mwenye kumsukuma yatima. Saa nyingine maneno mabaya akapewa yatima, wewe ndio ulomuua babako wewe. Alimuua lini babake bwana? Huyu ana dhiki ya kumkosa baba, kisha wewe mbandikiza dhiki za maneno kwa yu korofi. Kijana huyu ndio alomuua babake huyu, hakumuua babake bwana, la abadan, la abadan. Sasa uyatima wa kisheria uko, lakini huyu shairi wa Masri akatupa sura nyingine ya uyatima ambao kwamba uko ndani ya majumba yetu leo. Akasema hivi: laisa liyatimu man intaha abawahu min hammi alhayati wa khallafahu dhalila inna alyatima huwa alladhi talqa lahu umman takhallat au aban mashghula. Laisa alyatim, asema si yatima, man yule ambaye kwamba intaha abawahu min hammi alhayat, wazee wake wamekufa, amemkosa baba, ndio yatima, pia amekosa na mama, majonzi ndio ni zaidi. Asema huyo si yatima. Yani sio kwamba si yatima, yani sio wa kusikitisha sana ndio analolipendelea yatima kwa sura hiyo, sio wa kusikitisha sana alomkosa baba na mama. Innal yatima huwa alladhi talqa lahu umman takhallat, yatima ni yule ambao kwamba utamuona ana mama lakini takhallat, mama hana nafasi, na hata akiwa na nafasi hiyo dini yenyewe pia haijui, hajui yule kijana atamfundisha nini. Angalia yatima huyo, sura hiyo, kisha unaambie nyumbani kwangu na kwako hakuna mayatima sampuli hiyo. Innal yatima huwa alladhi talqa lahu umman takhallat, mtu ana mama lakini takhallat, uko pweke yule mama na kijana, hasa kwa ulimwengu huu. Ukiingia nyumbani, baba mashariki, mama magharibi, kila mmoja na simu yake, yule uko kule, umman takhallat, mama ambaye kwamba takhallat, au aban mashghula, au baba aliojawa ni shughuli hazimaliziki, kutoka alfajiri hurudi baada lishai, pengine labda wakionana na yule kijana, salamu aleikum baba, ndio ashamaliza, aingia chumbani. Huyu kijana malezi atapata kutoka wapi? Ikiwa hali ni namna hiyo, mama hana nafasi, baba amejawa ni shughuli, nani atamlea huyu kijana malezi yaliyokuwa mema ya Kiislamu? Atapata kutoka wapi? Hii ndio hali ambayo iko, na huu ndio ugeni ambao kwamba tunao. Wasayaudu ghariban kama bada, Uislamu utarudi uwe ni mgeni kama namna ulivyoanza. Kwa hiyo ugeni huu tunao ndani ya majumba yetu. Tarbia imekosekana, malezi yamekosekana. Na Mtume alayhi salatu wassalam atuambia, ma nahala walidun waladahu afdala min adabin hasanin, mzazi hakutoa kitu bora kwa kijana chake kama adabu njema. Adabu njema kijana ukampa, akhlaqi za kidini kijana ukampa. Lakini haya kwa kuwa tuko katika al-ghurba thania, twayaona yakosekana. Yule Khalaful Ahmar asema, khairu ma waratha ar-rijalu banihim adabun salihun wa husnu thanai huwa khairun min ad-dananiri wal awraq fi yawmi shiddatin wa rakhai tilka tafna wad-din wal amalu as-salihu la yafnayani hatta al-liqa'i. Khairu ma waratha ar-rijalu banihim, kitu bora ambacho wazazi huwarithisha vijana zao, adabun salih, ni adabu njema, wa husnu thana, na kumpa malezi akatajwa kwa uzuri ile kijana. Hiyo ndio urathi bora kumwachia mwanao. Leo saa nyingine utamwona mzee hapumziki, upanda kishuka, huenda kirudi, akwambia bwana, namjengea mwanangu bwana, ili asije akapata shida katika mustakabali wake. Sawa, umefikiria katika dunia usipate shida, umjengea. Je, akhira watakabaki na shida? Mbona humjengi kiakhira? Wenda mbio na kukopa, wajenga nyumba mwanao asipate tabu katika dunia. Okay, sawa, si ubaya, Lakini maana wataka apate tabu akhira. Haya, nyumba ushamjengea, ashaingia, ashukuru babangu, alhamdulillah, ameniondoshia dhiki za dunia. Je, dhiki za akhira ambazo kwamba ni milele, khuludun wala maut, umemfanyia mpango gani kumuondoshia dhiki hizi? Umekwenda mbio namna gani na yeye kumuondoshia tabu ya akhira? Haya ndio tulionayo, eh? Nenda mbio mjengee nyumba, nenda mbio mtafutie shamba, lakini mbona huendi mbio kwa taalimu na tarbia na tazkia? Mbona hili tumelisahau? Khairu ma waratha ar-rijalu banihim adabun salihun wa husnu thanai. Akaendelea Khalaf al-Amhar akasema huwa khairun min ad-dananiri wal awraqi fi yawmi shiddatin wa raha. Kuliendea mbio hili kumpa adabu njema, kumpa tarbia ni bora kuliko kumpa dananiri wal awraq, pesa, dinar, ukamkusanyia. Bora mpe taalimu. Tilka tafna, akwambia ukimkusanyia mapesa ukamjengea nyumba, tafna, zitamalizika au atamalizika yeye. Wadinu wal adabu salih la yafnayani hatta liqa, yabaki na husnu thana. Sasa tarbia ina hali kama hizo na mitihani kama hiyo ndani ya majumba. Adaul Islamu nao wakaipatiliza nafasi hii kutumaliza, wameipatiliza nafasi hii kwa kutumaliza, kwa sababu usiku na mchana hawa watu tutawafanya bomu, hakuna risasi. Alharbul barida. Na tukitaka kujua alharbul barida tuangalie jawalati hizi, mobile hizi. Alharda, vita baridi kabisa, mobile, kila mmoja ajua habari zake. Juzi katika khutba fulani, lakini matumizi si mazuri sana. Qur'ani huna dharura nayo, umeelewa? Adhkari, darasa za mashekhe huna dharura nazo, wewe una mambo uliokuwa na dharura nayo. Nje ya ndoa umeandika pale majina kule kusema San Marco Ngomeni, kampuni ile wa Wataliani kule San Marco Ngomeni, mkeo akiangalia unajua labda una rafiki yako fanya kazi, kumbe San Marco Ngomeni ni silaha umejiwekea mwenyewe ya mwanamke, umejiwekea silaha hiyo. Hapa hapa alikuwa na simu ameandika gereji, jina la mwanamke ameandika gereji. Sasa siku hiyo kochoni ikaingia message. Bakhti alikuwa na mwanamke ameoa kwa siri, si msichana la, amemoa kwa siri. Sasa mkewe ile message ilipoingia akashika, akamwambia mumewe, mume wangu gereji asema kuna message jina gereji hapa, asema wrong number hiyo. Hiyo ni wrong number hiyo. Hali kama na mambo kama, na kila mmoja aweza akasherehe zaidi na zaidi kuhusu kadhaya hizi. Sasa tarbia imekosekana na toishi katika mazingira kama haya, ili tufike wapi? Madarasa ukienda ni mitihani, vijana hawasomeshwi, wazee hawana raghaba. Msikitini leo wafanya darasa, hakuna mwenye hamu wa kusikiliza, hakuna mwenye kutaka. Sasa hali ni hizi, yale ya kutusaidia tumekimbia, na vijana kila mmoja ana simu, simu ile hataki lolote, ataka ule uchafu ulioko tu, na tumewekewa shehena. Sasa tuangalieni, innal islama badaa ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa fatuba lilghuraba. Uislamu umeanza ni mgeni na utarudi uwe mgeni kama ulivyoanza. Fatuba lilghuraba, furaha ni kwa wale ghuraba. Mtume aliulizwa wageni hao wenye tuba furaha, wageni kina nani ya Rasulullah? Mtume akasema alladhina yasluhuna idha fasada an-nas, ni wale wanaotafuta salah watu wakiharibika. Watu wakiharibika, yeye atafuta la kumtengeneza. Hana ile lugha tunayotumia leo, kifo cha wengi ni harusi bwana. Sisi tuna lugha hizo eh. Kaambia mbona mwanao ameharibika? Mbona nyumbani kwako na kadha? Kwani unaona kwangu tu? Si mwanangu tu bwana, wala hii bwana mambo ya watu wengi bwana. Kwa hiyo kifo cha wengi ni harusi.
Sisi twajipumbazana neno hilo. Rawahu man? Hiyo kifo cha wengi ni harusi. Rawahu man? Imepokewa na nani? Ni Abu Huraira au ni Abu Dharri au ni Abu Sa'id al-Khudri? Ngoja mimi nikusaidie. Rawahu shaitanu fi musnadihi, hiyo ameipokea sheitani katika musnadi wake. Kifo cha wengi ni harusi, imepokewa ni sheitani hiyo, si Abu Huraira wala si Abu Dharri wala si Ibn Abbas. Rawahu shaitanu fi musnadihi, si Bukhari wala Muslim. Rawahu shaitanu fi musnadihi. Hakuna kifo cha wengi ni harusi. Twaumia katika tarbia, twenda vibaya, kisha msikia mtu akwambia ah, si mimi tu bwana, ni mambo siku hizi, kifo cha wengi ni harusi. La, namaliza kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume asema la yakun ahadukum imma, mmoja wenu asiwe ni imma. Hili neno lilikuwa ni zito. Kuna maneno sangine hata Waarabu katika mujtama ule wa Kiarabu ilikuwa baadhi ya maneno yakiwapita mingine, sababu lugha zitofautiana. Wewe ni Mswahili na mimi ni Mswahili, aweza mtu akazungumza Kiswahili, baadhi ya maneno ya Kiswahili akakupita, pengine Kiswahili cha mahala fulani wewe hutumia hapa. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam yeye alikuwa ndio lugha zote ya Waarabu, zote Kiarabu ameelewa. Ndio ulama wakatuambia la yuhitu bil lughati illa nabii, hakuna mwenye kuijua lugha kwa kuizunguka nje na ndani ila mtume peke yake. Azungumza baadhi ya maneno masahaba hawaelewi na ni Waarabu. Awaambia la yakun ahadukum imma, mmoja wenu asiwe ni imma. Mtume akaona neno halikushikwa ile, akawaambia, akalifasiri, yaqul in ahsana an-nasu ahsantu wa in asau asatu. Pale unaposema mimi kama bendera, watu wakina mashiriki na mimi niko mashiriki, wakina magharibi na mimi niko magharibi, wewe ni imma. Mtume asema usiwe imma, wewe kufuata watu tu, wewe ni bendera ufuate upepo tu. La yakun ahadukum imma, mmoja wenu asiwe imma. Yaqulu in ahsana an-nasu ahsantu wa in asau asatu, huyo ndio imma. Lakini mtume akaendelea akasema walakin wattinu anfusakum, zifungeni nafsi zenu. In ahsana an-nasu an tuhsinu wa in asau an tajtanibu isaatahum. Jifungeni, watu wakifanya mazuri shirikiani nao, wakifanya mabaya hakuna kifo cha wengi ni harusi. Kwa hiyo jamani, innal islama badaa ghariba wa sayaudu ghariban kama badaa fatuba lilghuraba. Tuko katika ugeni ambao ni huu. Kwa sura hii kila mmoja awajibika kuchukua jukumu la kuondosha ugeni huu, na kuondosha ni kushikamana na alislamu sahih. Hata kama utakuwa ni peke yako, kuna kifo cha wengi ni harusi, lakini hadha huwa alislamu sahih, alaika bih, jilazimishe na kushikamana nao. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabila. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا صعد الخطيب على المنبر فلا يتكلمن أحدكم، فمن تكلم فقد لغا، ومن لغا فلا جمعة له. أنصتوا واستمعوا واعتبروا عباد الله لعلكم ترحمون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا. إن الله عنده أجر عظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله المستمعين، أوصيكم جميعا وأوصي نفسي الضعيفة المذنبة بتقوى الله عز وجل، علما بأن التقوى هي وصية الله للأولين والآخرين، حيث قال تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. مستمعي الكرام، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاهد في الله حق جهاده ونجح في جهاده، وتركنا عليه الصلاة والسلام على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فما هي هذه المحجة البيضاء؟ المحجة البيضاء المعنية هنا الإسلام. تركتكم على محجة بيضاء. الإسلام هو المحجة البيضاء، والإسلام فعل وقول. الذي يقول ولا يفعل هذا مدخول فيه، والذي يفعل ويقول ذلكم المسلم الذي أراده الإسلام. والإسلام خير كبير، أشار إلى ذلك الإمام عبد الله بن علوي الحداد في إحدى قصائده الغراء: نحن في روح وراحة وحبور واستراحة، نعمة الإسلام أعلى نعمة حلت بساحة. أعلى نعمة حلت بنا نعمة الإسلام. وانظروا، هل منا أحد دفع مبلغا معينا ليكون مسلما؟ هل كان هناك استمارة ملأت تلك الاستمارة فأصبحت بعدها مسلمة؟ أراد الله لك الإسلام فها أنت الآن مسلم. واعلم أن الإسلام يكون الخضوع، ليس مجرد الاسم ولا مجرد الملابس، إنما الإسلام خضوع وانقياد لما جاء من عند الله عز وجل بواسطة رسوله محمد صلى الله عليه وسلم. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. والإسلام مبني على ماذا؟
اسمع إلى الشاعر العربي يقول ويبين لنا بما بني به الإسلام: دين يشيد آية في آية، لبناته السورات والأضواء، الحق فيه هو الأساس وكيف لا، والله جل جلاله البناء. من الذي بنى لنا الإسلام؟ نحن كلنا نقرأ حديثا بني الإسلام على إلى آخر الحديث. بني، لا نقول فعل ماض مبني للمجهول، احذر ذلك. بني هنا فعل ماض مبني لما لم يسمى فاعله، ولا نقول بني فعل ماض مبني للمجهول. هل الذي بنى الإسلام بالنسبة لنا مجهول؟ لا أبدا، إنما هو الله جل جلاله. فغيري الإعراب، قل هنا وفي أمثاله فعل ماض مبني لما لم يسمى فاعله. بني الإسلام، دبر وفكر، من الذي بناه؟ من الذي بنى هذا الإسلام؟ هل الصين هي التي بنى الإسلام؟ هل أمريكا هي التي بنى لنا الإسلام؟ هل إنجلترا هي التي بنى لنا الإسلام؟ لا، بني الإسلام وبانيه هو الله جل جلاله. دين يشيد آية في آية، لبناته السورات والأضواء، الحق فيه هو الأساس وكيف لا، والله جل جلاله البناء. ما دام الباني هو الله فالإسلام عدل، والإسلام حق، والإسلام طهر، والإسلام نقاء، لأن الله الذي بناه له هذه الصفات وله هذه المعاني. إخواني في الله، النبي صلى الله عليه وسلم ذكر لنا في حديث صحيح فقال: إن الإسلام بدأ غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء. يذكر النبي في هذا الحديث غربتين، الغربة الأولى والغربة الثانية، وفارق كبير بين الغربتين الاثنتين. إن الإسلام بدأ غريبا حيث كان الناس لا يعلمون حقيقة الإسلام، فبدأوا يتعلمون وبدأوا يأخذون ويقتربون إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم طلبا للعلم وطلبا للفهم، ففهموا حقيقة الإسلام وعاشوا مع الإسلام. إسلام في الطرقات، إسلام في المنازل، إسلام في الأسواق، لم يكن إسلاما في المساجد فحسب. نحن إسلامنا بقي في المساجد، أما إذا خرجت من المسجد فلك صورة غير الصورة التي كنت عليها وأنت في المسجد. هؤلاء الذين تربوا أمام رسول الله كانوا مسلمين قولا وفعلا، مسلمين في الطرقات، مسلمين في البيوتات، مسلمين في الأسواق، مسلمين في الحل، مسلمين في الترحال، مسلمين في جميع أحوالهم. زالت الغربة الأولى وجاءت هذه الصورة، الإسلام النقي، الإسلام الصحيح، الإسلام الصافي. لكن المصطفى قال: وسيعود غريبا كما بدأ. الإسلام كما بدأ غريبا سيعود غريبا، سيكون غريبا. الغربة الثانية، الغربة الثانية هذه بصورة موجزة، بصورة مبسوطة، هي التي نعيشها الآن. الإسلام بقي الأسماء، لكن ادخل في البيوتات وانظر هل فيها إسلام، ادخل في الأسواق وانظر هل فيها إسلام، امشي في الطرقات وانظر هل سعيد وأحمد وعمر وغيرهم كما أراد الإسلام يمشون كما يريد الإسلام، يزاولون أعمالهم كما يريد الإسلام. هذه الغربة الثانية، بقي لنا الشكل، بقي لنا الصورة، ملابس وأسماء، لكن الصورة الحقيقية، صورة الإسلام الصافية، صورة الإسلام الرائعة، هي مفقودة. فها نحن نعيش في الغربة الثانية. فما الواجب علينا؟ الواجب علينا أن نرجع إلى المصادر، إلى القرآن، أن نرجع إلى سنة رسول الله لنتعلم الإسلام الصحيح حتى تزول عنا هذه الغربة الثانية. نسأل الله سبحانه وهو أكرم من سئل وأوسع من جاد بالعطايا أن يجعلنا من المسلمين حقا. اللهم اجعلنا من المسلمين حقا، الخاضعين لأوامرك، الممتثلين لما تحبه وترضاه، إنك ولي ذلك والقادر عليه. والله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله الفاعل المختار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صفوة الأبرار، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله السيد السند. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. أما بعد، فقد فاز المتقون. ثم اعلموا معاشر المسلمين أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة سادتنا الكرام أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي. وارض اللهم عن السبطين الجليلين الشهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، واقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأتم وأهم وأكبر. وأقم الصلاة.
الحمد لله رب العالمين، وصلى وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. وسلم. استووا وتراسوا، استقيموا، سووا صفوفكم، فإن تسوية الصفوف من إقامة الصلاة. Tukumbuke kuzima simu. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwafikia tukaweza kuswali salatul Jumaa. Inshallah Mwenyezi Mungu aikubali ibada yetu hii na jamii ibada ambazo kwamba tuzifanya ziwe ni makbula inda Allah inshallah. Zaidi nimesimama kutoa kalimatu shukri kwa shekhe letu Al-Ustadh Said Ali Hassan kutoka Gongoni kwa kuja msikitini kwetu na tumefaidi sana kupitia kwake. Kwa hivyo tumshukuru na Mwenyezi Mungu inshallah ambarik, inshallah Mwenyezi Mungu amhifadhi na kila balaa, amkidhie haja zake zote ambazo kwamba zihitajia, na twamkaribisha kila wakati akipata nafasi tukuomba ustadhi utupitie, usipotee muda mrefu. Wakati wowote hapa ni kwako na albabu maftuh. Hata ukaniambia siku ile ya Ijumaa asubuhi, leo mimi nitakuja kuhutubu, basi tuko tayari kukusikiza wakati wowote. Ukiona fursa na siha ya kuruhusu na nishati, basi ni kwako hapa. Si lazima wewe useme mpaka sijatoa ujumbe. Asubuhi Juma ukitupigia simu kwamba leo tahutubu mimi hapo, basi sisi turadhi na mlango uko wazi. Inshallah Mwenyezi Mungu akubariki, akutengezee mambo yako yote fi din wa dunya wal akhirah. Tabarakallahu ta'ala, amin.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون. وإلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه. لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وإحسانا وجودا وامتنانا. اللهم بارك لنا في أولادنا، اللهم بارك لنا في أزواجنا، اللهم بارك لنا في أعمالنا، اللهم بارك لنا في أعمارنا، اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله على محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، الله يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين. سلام عليك يا رسول سلام عليك، يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله. من رأى وجهك يا سعد، يا كريم الوالدين، الصافي المبرد وردنا يوم النشور. حبيبي يا حبيبي سلام عليك صلوات الله. عليم السر وأخفى مستجيب الدعوات، ربي فارحمنا جميعا بجميع الصالحات. اللهم صل وسلم وبارك على أول قابل للتجلي من الحقيقة الكلية وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. ما شنفت الآذان من وصفه الدري بأقراط جوهرية، وتحلت صدور المحافل المنيفة بعقود حلاه. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله نشكرك ونستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما نعلم. واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وسهل مرادنا ومراد المسلمين، وارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا ميسرا، وتقبل أعمالنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.